Ni uwezo wa kuwasukuma watu kuwapeka kwenye malengo katika fremu ya Uislamu. Fremu hii ya Uislamu, ruya Islamia ya tutai-identify kwa mambo gani? Nataka niyataje haya mambo muyasikize kwa makini. Kwanza, shumulul qiyada. Mupo na mimi jamanini? Kwanza, shumulul qiyada alislamia. Wakati tutapokuwa katika jamii twatembea na uongozi na tukauona uongozi wetu una msingi hunu msingi na uita ashumulia. Nimeshauzungumza nyuma, nitaurudia kuutangana. Basi hiyo ni ishara ya kwanza, si ya kipekee, kwamba hapa sasa kwazungumzwa uongozi wa Kiislamu. Vipi? Shumuli inamaanisha nini? Nyote mumeihifadhi hii hadithi, nyote, na kama umeisahau ukiisoma leo mtaikumbuka. Hadithi yasemaje? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Hiyo ndo maana ashumul. Nyote ni watunga na kila mmoja atakwenda kuulizwa kwa kile anachokitunga. Umenielewa jamanini? Nyote ni nani? Ni watunga, na mutakwenda kuhisabiwa kwa kile munachokitunga. Kisha Mtume akaanza kubreak, akasema imamu, akaanza na juu huko kitwa imamu, kwa maana kiongozi mkubwa, si imamu wa msikiti ha? Falimamu ra'in wa huwa mas'ulun. Akashuka mpaka akaya kwa mke ndani ya nyumba, wazaujatu ra'iya wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, na muuzaji duka ni ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, na mpeaji barabara ni ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, na mfunguaji mai ya mferejini na msafishaji zisima ni ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, na kila kitu. Hono ndio uongozi katika Uislamu. Unapowaona umma wa Kiislamu wauzungumza uongozi kwa maana ya kutupiana majukumu, jua hapo hakuzungumzi uongozi wa Kiislamu. Si umenielewa? Unapowaona watu huzungumza uongozi kwa maana ya kurushiana majukumu, jua hapo hakutafuti kiongozi, hutafutwa mtu kutumiwa. Mimi hunena kila siku, usafi wa hunumui ni jukumu la nani? Kiislamu mimi sitaki kura wala sitaki aloandikwa kazi wala nini. Kiislamu usafi, uchafu atakwenda kuulizwa nani mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ha? Sote. Sasa wewe mbona unena kuna gavana? Kwa nini mlangoni kwako ni kuchafu? Kwa nini? Mimi sitaki uniambie barabarani na mkunguni. Kwa nini mlangoni kwako ni kuchafu? Haya ndo nyuma, wakati tulipokuwa hatuna county government, hatuna hata hiyo court council. Watu wazee huko walikuwa hawajui kamwe kama kuna hiyo court council. Mimi ni kijana sana na wakubwa zangu kwa umri wako hapa watazidi kuniona. Tukitoka saa 12 sisi kwenda chuoni, hupiti nje ya nyumba usimuone mama na utai ushishie peo fagia. Kwa sababu yule mama alikuwa hangoji mtu, aona kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, alikiona ni aanze yeye kutoka kusafisha. Sasa hivi hutoka na gunia ukatawanya nde kwako mlangoni, kisha ukatoka ukanena kuna Uislamu siku hizi. Zabao la komwe lile urushiano hajari. Hono ni mfano mdogo nimewapa. Usalama, security katika huu mui. Sizungumzi security ya mambo ya ugaidi wala nini. Security ndogo tu.
Paka yale paka barobaro wenye ghera tumekosa kwenye mui. Zamani alikuwa hawezi kutoka mtu atokako weka ya mtaani kujepa bwana, hawezi. Na akituvuya siku mbili tatu atakeshewa wiki. Bwana niwaambia mimi sitoi tikiti za bangi jamanini, bala za uhuni, lakini hakuna jamii sokuwa na wahuni, hakuna. Na hakuna binadamu hupita katika ujana wake asiwe na uhasharati miwili mitatu. Lakini leo tumekuwa si kwamba tuna wahuni, leo hatuna, tuna ghera. Ilikuwa muhuni namna atakaokuwa hakosei adabu binti ya mtaani kwao, hamkosei heshima mama wa mtaani. Mama alikitoka ndani ya nyumba kitia reza maskani, jamaa watele mabomu. Kabla hey, vijana zangu nitilie na mito mlango uno mimi yao. Ha, nenda sasa urudi angalie. Utagurishwa. Sasa utakuta japokuwa kulikuwa kuna wahuni, kuna watu vuta bangi, lakini walikuwa wana limit kwamba twajua kwamba hapa ni mtaani, huyu ni mama, hapa ni mahala hungia tukanwa mai, hapa ni mahala hungia. Na wakisafiri watu alikiatiwa yeye ufungua kenda kilala kwenye ile nyumba.